Kwa hiyo anapewa mtu peponi ardhi kubwa, ndani yake ina mashamba yenye miti ya namna mbalimbali, muna na maeneo ya majengo, atakuwa ni mitaa yake mwenyewe ya kuishi, na vitu vingi vinavyohitajika humo vitakuwa vimo. Jannatani, muna mashamba mawili, fihima ainani tajiriani, kwenye mashamba yake kuna chemchem za namna mbili mbili zinatiririka, kwamba kuna mito inayopita kwenye mashamba kwa ajili ya kuifanya ardhi iwe na rutuba, kuna mito inayopita viamboni kwa ajili ya matumizi ya watu ya vinywaji vya namna mbalimbali. Haya ndiyo maandalizi yaliyofanyika. Fihima min kulli fakihatin zawjani, kuna kila namna ya tunda utalikuta liko la sampuli mbili. Fabi ayi alai rabbikuma tukadhibani, ipi katika neema za Mola wenu nyinyi mnaokanusha kwamba hawezi kukufanyieni hayo? Aliyekufanyieni hayo hapa duniani ndiye anayesema kayaandaa kama haya mazuri na bora zaidi huko kiamani. Muttakiina ala furushin, watakuwa kwenye majumba yao wamekaa kwenye matakia. Furushin ni jamu ya neno firashi. Firashi ni kiti cha kupumzikia ambacho kiko katika design yake multi-purpose, unaweza ukatumia kwa shughuli mbalimbali. Ukitaka ujisikie kujinyoosha kidogo, kulala unalala, la kukaa kitako unakaa kitako. Watakuwa wameandaliwa vitu kama hivyo. Furushi marfua, matakia ambayo yamenyanyuka kidogo yako juu, wameandaliwa huko katika majumba yao peponi. Lakini matakia haya batainuha min istabraqin, bitana yake imetengenezwa kwa hariri nzito. Hariri ni aina fulani ya kitambaa kinatengenezwa kwa nyuzi za thamani sana za bei ya juu. Hakuna kitambaa ghali zaidi duniani kuliko kitambaa cha hariri. Na hariri iko ya namna nyingi, lakini kuna kabila kubwa mbili za hariri istabraq. Kuna hariri inayoitwa hariri nzito na hariri nyepesi. Khudhur ni rangi ya kijani, lakini hariri nzito ndo ghali kwa sababu quality yake kubwa zaidi. Hariri nyepesi kidogo iko chini quality yake, lakini hariri ni hariri tu. Kwa hiyo Allah anasema katika matakia hayo, makochi ya kukalia, batainuha min istabraqin, bitana zake zimetengenezwa kwa hariri nzito ambayo ndo ya ghali zaidi. Neno batain ni jamu ya neno bitanatin. Bitana ni kitu kinachowekwa ndani ya kitu. Labda kwa sababu hariri ni kitambaa, basi bitana, kitambaa kinachokuwa bitana huwa ni kitambaa kinachoshonewa sehemu za ndani za nguo, kama koti. Koti ukilifungua kwa ndani mna vitambaa vya silki vile vinavyong'ara vyepesi vilaini. Sasa ile ndo inaitwa bitana kwa sababu imewekwa kwa ndani. Kama ile hiyo hariri inawekwa, bitana yenyewe inawekwa kwenye kochi, ndani ya kochi. Juu ya hiyo bitana, kitambaa cha juu sijui kitakuwa ni kitu gani. Sasa ni lugha tu ya kumvuta mtu mwenye kufahamu akili yake aweze kupiga mfano. Ikiwa hariri nzito ni kitambaa cha thamani zaidi, cha ghali zaidi, kwenye kochi kimefanywa bitana, yani ni kitambaa cha ndani. Hicho cha juu ambacho mtu atakuja kukalia kitatengenezwa kwa material gani? Hiyo tena itakuwa homework yako. Lakini hariri nzito, achilia mbali nzito, hiyo nyepesi hiyo ambayo sio ya ghali sana, hakuna tajiri duniani atakayeshona nguo yake akaitumia hariri kwa ndani ikawa bitana, kwa sababu ni kitambaa cha fahari. Hii ni mvuto wa jicho, lazima kikae nje, aonekane bwana huyu au bibi huyu kavaa nguo ya maana. Lakini kwa sababu unatakiwa ujue vitu vya hapa vyote ni vya bandia na thamani yake ndogo, Allah anataja hiyo hariri ambayo ndio kitu cha ghali katika nguo za dunia, kule anaifanya bitana ya kochi. Kwa hiyo batainuha min istabraqin, bitana za makochi ya huko anayolipwa mtu aliyefanya amali njema duniani kwenye nyumba zake za huko, makochi yake bitana yake itakuwa imetengenezwa kwa hariri nzito. Wajana aljannataini dani, na mazao yao ya huko mashambani yatakuwa yakizaa yako chini chini. Huna haja ya kukwea mchungwa ili upate machungwa, wala mnazi ili upate madafu. Miti yake inazaa mpaka hata kama umelala chini unaweza kuchuma na ukatumia. Hayo ndo mambo yaliyoandaliwa. Alafu Allah subhanahu wa ta'ala anasema muttakiina ala furushin batainuha min istabraqin wa jana aljannataini dani fabi ayi alai rabbikuma tukadhibani. Fihima, katika mashamba yao hayo mawili, qasiratu tarfi, kuna wanawake fihima, katika hizo pepo zao watakamokuwa wamekaa, qasiratu tarfi, watakuwa wamewekewa wanawake wenye ufupi wa mtazamo, macho yao hayaangalii mambo ya nje. Qasiratu tarfi ni sifa ya wanawake, tabia yao. Wanawake ambao ataozeshwa mtu wake zake yeye wa peponi, maadamu watakuwa ni wake zake yeye, wale wanawake wametengenezwa, wameandaliwa, mapenzi yao ni kwa mume wao tu, na si mmoja wala sio wanne kama limiti ya hapa. Kule inategemea amali zako, mtu wa kiwango gani na upewe wangapi. Kwa hiyo wake zako watakuwa wameandaliwa kwamba wao mapenzi yao ni kwa mume wao tu, hawaangalii nje kumtazama mume wa mwingine kwamba tena ikawa tafrani kule peponi, sema mimi mume wangu lofa, nampenda au namhusudu na mind fulani. Wameandaliwa kwamba macho yao yatatosheka, yamekinai, yametulia kwa mume wao tu basi, na mapenzi yao yote yanamalizia hapo. Hakuna ugomvi wala mambo ya matatizo ya wivu. La tasmau fiha laghwan wala kidhaba, pepo uongo ni mahala panapo maisha ya fahari na panapo ukamilifu wa raha ya maisha. Mambo yote haya ya usumbufu usumbufu yanakoma hapa hapa. Kwa hiyo wake zao watakuwa ni wenye mapenzi nao, na watakuwa hawana macho ya nje, watakuwa ni wenye kutosheka na waume zao tu. Kaannahunna liyaqutu wal marjan, ukiwaangalia utasema ni yakuti na marjani. Yakuti na marjani ni majina tunayasikia tu, hatujapata kuona hivyo vitu. Ni vito vya thamani ambavyo vyenyewe hata ukiviweka kwenye kiza vinang'ara. Yakuti hata ikiwekwa kizani, basi unaiona ukiingia inang'ara yenyewe. Viko vitu hutengenezwa tengenezwa tu vya plastiki plastiki vikawa na tabia hiyo, au kuna material fulani huwekwa kwenye saa, wristwatches, hata kizani ukaiona inang'ara mle mnamo alama ya saa moja au mbili. Sasa hivi vitu vidogo, yakuti yenyewe kama itawekwa mezani nyumbani kwako, kiza umeingia, basi unaona kuna kitu kinang'ara pale. Kwa hiyo hao wanawake wanasifiwa walioko huko, yani vile kumwangalia hutosheki, anavutia ukimwona, ndio maana yake. Kwa hiyo hii ni taswira iliyojengwa ya kuonyesha uzuri wa maisha anayokwenda kulipwa mtu mtumishi wa Rahmani aliyewajibika vizuri ipasavyo hapa duniani. Kama hapa kajibana, kajua kuwa yeye hapa ni wa kutumika tu, akatekeleza utumishi wake na kwa kiwango kinachoridhisha, basi raha ya maisha kwa ukamilifu wake atapata katika maisha yajayo. Mtume ndo maana akasema ad-dunya mazra'atul akhirah, hii dunia ni kama shamba. Watu wanakuja hapa wanalima, wanapalilia, wanatia madawa, mbolea, wanavuna, wakesha wanapata na tabu ya kuhamisha mazao yao mpaka wapeleke nyumbani, ndo wanakwenda kutumia walichokilima. Kwa hiyo na dunia nayo ni mahala pa kuchuma tu watu, halafu mavuno wanayopata hapa wanaenda kutumia nyumbani kwao kwa kudumu, huko ndo wanaenda kupumzika. Watu wanaona dunia wamefika, hakuna chengine kama dunia. Ndo maana wanakuwa wanakatisha mawasiliano na muumbaji wao, wakafanya vibaya, wakafanya makosa, wakakataa kila ukweli ili wawahi hizi starehe za bandia zinazokuja na kuondoka. Leo umepata, kesho umeacha. Lakini watu wametosheka na hii dunia, wanasema sisi tupewe hii dunia basi, tena huko kama yako mengine sisi hatuna haja nayo. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala mwingi wa rehema ameelezea Rehema zake kwa taswira mbalimbali na mifano mingi kapiga katika Qur'ani kwa mwenye kuwa na akili na mwenye kuwa na fahamu. Walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakiri, kwa hakika Qur'ani hii inayosomwa mara kwa mara tumeirahisisha sana kwa watu ili waweze kufahamu, lakini yupo mwenye kuzingatia? Tatizo haizingatiwi, haifahamiki. Lakini mwenyewe anasema ambaye kaelimisha Qur'ani, Arrahmanu alladhi allama alquran, anasema walaqad yassarna alqur'ana lidhikri, tumeirahisisha sana Qur'ani ili watu waweze kuifahamu, ibaki katika akili zao, waizingatie. Lakini fahal min mudakirin, yupo mwenye kuizingatia? Kwa hiyo Arrahman mwingi wa rehema ndiye mmiliki wa ulimwengu huu, na yanayopaswa kufanyika hapa yeye ndiye aliyeyatolea maagizo, vipi tufanye mpaka yeye akubali kwamba mja wangu kafanya na kafanya kama ninavyotaka mimi kwa ajili yangu. Hapo ndipo atakapoidhinisha malipo. Kwa hiyo kama tunazozana Waislamu, waumini na watu wa dini nyingine, wao wakasema wao ndo wenye haki zaidi. Haki zaidi kwao ni kwamba wameona dunia ni mahala bora pa kuishi. Kwa hiyo wao watafanya kila lililo ndani ya akili zao duniani pawe mahala bora pa kuishi, na ili dunia yao iwanyokee kama wanavyopenda, iwe mahala bora pa kuishi. Maagizo mengine ya muumbaji watayakataa kwa sababu yatawabana. Hawataki wao kuharamishiwa kitu, kushauriwa kitu, wanapenda wawe huru kufanya watakalo. Kwa hiyo wakichukua uhuru mikononi mwao, basi wataifanya dunia kwa kiwango chao cha juu kitakachowezekana iwe ndiyo mahala pao bora pa kuishi. Lakini watakapofanya hivyo watakosea taratibu, watamuasi muumbaji wao na kiwango cha utumishi wao kitakuwa si chenye kuridhisha. Kwa hiyo kama tunavutana, tunashindana, watu walio na imani ya tauhidi na watu wa dini nyingine, jawabu au kauli aliyopewa Mtume awaambie, qul huwa arrahmanu amanna bihi, waambie huyo mwingi wa rehema anayetuhudumia sote hapa duniani, sisi ndiyo tuliyemwamini. Kwa hiyo mtu anapaswa awe makini, atumie akili yake vizuri katika dini zote zilizopo duniani. Huyo Mungu anayoitaka, anayoitambua ni moja, lazima uielewe ni ipi. Na katika ibada sote duniani kila mtu anaabudu. Kwa hiyo uwe makini, ibada ya namna gani anayoiridhia huyo Mungu atakayelipa siku ya malipo. Kwa hiyo wenye kuabudu ni wengi, usiseme kama hoja ni ibada, mimi nishaabudu. Akitaka huyo Mungu ataikubali, hakutaka basi. Yeye ana namna yake maalum ya ibada anayoitaka. Kwa hiyo tunayemwabudu sisi, tunayemtegemea sisi, huwa Arrahmanu, ni Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Amanna bihi, tumemwamini yeye. Na kumwamini yeye maana ufanye atakavyo kwa utaratibu wa utakao yeye, ndio hilo unalolifanya. Alikubali kwake yeye kuwa ni utumishi, umemtumikia na ndiyo adhamini malipo. Umelifanya nje ya utaratibu anaouridhia yeye, halikubali na yeye hatohusika na kwenda kulilipa siku ya malipo. Kwa hivyo ukiswali ukisema Maliki Yaumiddin, ndo unamtaja yeye, ndo mwenye kuimiliki siku ya malipo. Analipa nini na nani anamlipa? Hapo kazi kwako. Wa alaihi tawakkalna, na kwake tunategemea. Kutawakali maana yake tawakul, kutegemea. Anakotufunza Mwenyezi Mungu hapa ni kule kukubali agizo, liwe ni katika mambo unayoyapenda au liwe ni katika mambo usiyoyapenda, lakini wewe kwanza ukubali agizo, utekeleze agizo bila ya kujali nini kitatokezea baadaye. Ndo kutawakal. Kama vile kanuni ya jeshini ilivyo, anasema obey first then complain. Kwanza sikiliza agizo, tekeleza agizo, kama una malalamiko utalalamika baadaye. Amri tu kwanza utekeleze. Ndo jeshini watu wanavyoenda hivyo. Afandi katoa agizo, hiyo ni sehemu ya kazi yako, wajibu wako utekeleze agizo.
Kama una malalamiko huku ushatekeleza au unatekeleza, ndo utaomba kwa taratibu zao ulalamike, ili yazingatiwe malalamiko yako. Kwa hiyo na muumbaji naye kasema atatutahini, atatupa mitihani duniani kwenye mambo ambayo yatakuwa yanatufurahisha mazuri, na atatupa mitihani kwenye mambo ambayo hatutofurahi nayo, kwetu tutaona ni mabaya. Wayablukumullahu bisharri wal khairi fitnatin wa ilaihi turjaun, Allah atakupeni mitihani kukujaribuni. Mitihani yake itakuwa ni katika mambo ya kheri na mambo ya shari, na mwisho wa yote kwake mtarudi. Jambo la kheri ni lile ambalo wewe roho yako inapenda. Unaweza kuwa mheshimiwa, tajiri, msomi, ni mambo kidogo mtu anajifeel proud kuwa nayo, lakini bado na hayo pamoja na uzuri wake kwako mtihani. Wanafeli wasomi pamoja na elimu zao, kwa Mungu wakaharibu. Wanafeli watawala pamoja na vyeo vyao, amri zao ni sharia kwa watu wengine, lakini wanaharibu ikiwa hawakufuata utaratibu. Wanafeli pia matajiri pamoja na ukubwa wa uchumi wao, Mungu kawapa wao, wakaona wanapendelewa, wamestahiki kupewa, wakaharibu. Ni mtihani tu, na pia unapimwa vipi itakuwa mazao ya mtihani huu, utashukuru au utakufuru? Mambo mazuri hata wewe unayapenda, lakini je, na yeye yule aliyekupa anaangalia impact ya kule kukupa kwako, hicho alichokupa nini matokeo yake itakuwa. Kwa hiyo watu hutahiniwa kwenye kheri na wakafeli kwenye kheri, na ya shari ni yale ambayo huyapendi, hupendi, huyapendelei, mabaya, magumu, lakini yeye atakupa. Hupendi kuumwa, atakupa maradhi, na hakuna anayejaza fomu akasema mimi nipe homa, siku nyingi sijaugua. Nasikia kuugua unapata thawabu, unafutiwa dhambi. Hata kama hilo una hakika nalo, huombi maradhi, lakini yeye mwenyewe akiamua atakupa maradhi, kufilisika, umasikini, kuonewa tu, hujatenda kosa, anakupima nawe pia. Kwenye jambo la kheri atakupima, na kwenye jambo la shari atakupima, aangalie ustahamilivu wako, utiifu wako, unyenyekevu wako, wepesi wako wa kurejea kwake kumwomba, anakupima kwa yote. Kwa hiyo lolote lile katika jambo zuri au baya, akiamua anaweza akakupimia. Sasa litakapokufika wewe hilo zuri au likakufika lile baya, wewe hapo kinachohitajika kwako ni taa. Ulipokee lile zuri hali ya kuwa unajua hili ninajaribiwa na ninaangaliwa. Kwa hiyo basi, madam nimeagizwa, nishapewa pesa, toa katika njia ya Mungu, natoa. Lakini akili yako itakwambia we vipi utatoa tu vipi bure bure, si ndo unapunguza mtaji? Utaambia agizo, natekeleza agizo. Tena mwenyewe akiridhika na wewe nini akulipe baadaye, mwenyewe akitaka atakulipa hapa hapa duniani, utakuja kucheka baada ya muda. Sema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu alikuwa ananitahini, nilikuwa naona uzito, lakini baadaye kanilipa, naona faida yake. Au unaweza kuambiwa jama, kuna maadui wanakuja kuharibu dini yenu, piganeni. Sema ya nini tena kupewa amri kama hii bwana? Kama wanakuja kupiga bwana, sisi tutakubaliana na wanavyotaka. Wakija wale wanasema dini yenu wacheni, fateni taratibu za nchi. Tumekubali mheshimiwa, mnafuata taratibu za nchi, dini inakufa. Kwa Mungu mmefeli. Duniani mshapata salama, sawa, mnaenda na yenu, mnafanya kazi zenu, biashara zenu zinaenda, hamna tatizo, lakini kwake mmefeli. Kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum, mumefaradhishiwa. Kutiba alaikumul qitalu, kama ilivyo kutiba alaikumus siyam, phrase ile ile. Nyinyi waumini mmefaradhishiwa funga, fungeni, mnafunga. Tena akili yako ikwambia, tazama, unajitesa na njaa, vyakula unavyo. We isikilize akili, usitekeleze agizo. Na hivyo hivyo imekuja kutiba alaikumul qitalu, mmefaradhishiwa vita. Kupigana vita ni faradhi, lazima mpigane kwa kuilinda dini ya Mola wenu.
Nyinyi ndo wenye dini, ndo mnaotekeleza, lakini dini ni yake, ndo mwenye huu mfumo, anataka muulinde, muhami. Kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum, mmefaradhishiwa vita, lazima mpigane kuilinda dini, hali ya kuwa aliyefaradhisha anajua kuwa vita vinachukiza kwenu, si kitu kizuri. Anajua si kitu kizuri, angetaka angelinda mwenyewe, angewadhibiti mwenyewe makafiri wake, lakini kakuamrisheni nyinyi mpigane nao. Wa asa an takrahu shay'a, na huenda mkalichukia jambo, wa huwa khairul lakum, kumbe hilo mnalolichukia ndo kheri yenu nyinyi, kwenu kheri hiyo, ingawaje baya. Wa asa an tuhibbu shay'a, na huenda jingine likatokezea mkalipenda sana jambo jingine, wa huwa sharrul lakum, kumbe hilo mnalolipenda ndo shari yenu ya kukuangamizilieni mbali. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, Allah ndiye anayejua na nyinyi hamjui. Kwa hiyo Mtume katika mafunzo mengi alikuwa anawafunza watu waumini wa wakati wake, alikuwa anawaambia fa idha azamta fatawakkal ala Allah, unapoazimia jambo, unataka kutoa azimio la jambo, basi tawakkal kwa Allah. Nataka nifanye jambo fulani, lakini roho yangu nzito, zuri lakini lina faida, lakini gumu, basi fanya, alafu utawakal kwa Allah kama hilo jambo ni kheri. Kwa hiyo kutawakal ni kuto kuangalia kwa akili yako hasara gani au faida gani utapata. Tekeleza kwanza agizo, madam ni agizo halali, alafu yeye mwenyewe uliyemtekelezea agizo ana ridhaa yake na hiari yake kukufanyia feva gani hapa duniani na huko unakokwenda pia. Kwa hiyo waumini wanatawakal kwa Mola wao. Hata ukiwatisha kwenye jambo la kutisha, wanasema sisi hatutishiki, tutatekeleza agizo kwa ajili ya Mola wetu. Hata ukawavunja moyo kwenye jambo la kuvunja moyo, hawavunjiki moyo, maadam tu wanachokifanya wana uhakika nacho kuwa ni sawa, wanatawakal kwa Allah. Kwa hiyo Muhammad na walio pamoja naye ndiyo tabia yao ilivyokuwa. Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffari ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana. Muhammadi ni mjumbe wa Allah na walio pamoja naye waliomkubali wakampa ushirikiano, walishikamana naye vizuri, wakawa ni majasiri dhidi ya maadui zao, lakini wanahurumiana wenyewe kwa wenyewe. Sio sisi, sisi ni maadui wenyewe kwa wenyewe, hatuelewani, hatufahamiani, misikiti ina fomula tofauti, hotuba za Ijumaa ni mabishano tu. Akisimama khatibu huyu kusema jambo, khatibu wa msikiti jirani anajibu mapigo siku ya pili. Kitabu chao kimoja, hawana sifa ya Muhammad na watu wake, weshamkataa. Kama walikuwa ni watu wa Muhammad, wanajua kuamrishana mema, kukatazana mabaya, kunasihiana, kupatanishana, wanajua ndo walivyoambiwa, lakini wametoka kwenye utaratibu. Muhammadur Rasulullah, Muhammad ni mjumbe wa Allah, katumwa kwenu. Walladhina maahu, na watakaokuwa pamoja na yeye waliomkubali, sifa yao ashiddau ala alkufari, ni majasiri mashupavu kweli kweli kwa makafiri. Ruhamau bainahum, lakini wanahurumiana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo ndani ya kule kukubaliana, kuhurumiana, kuvumiliana, ndani yake ndo mna hiyo kutawakal ala Allah. Ana tabia mbaya kaniudhi, lakini ndo binadamu, nimemsamehe. Unamuita, mnazungumza, mnaelekezana, mnaamrishana, mnakatazana, mpaka mnawafikiana. Tolerance ni jambo muhimu sana, inahitajika. Sio maamuzi ya busara kusema mi na yule sitaki tupatane wala tusipatanishwe wala sitaki kukutana naye hata katika vikao. Si ustaarabu. Ustaarabu wa waumini ni kwamba wanasihiane, wasameheane, wapatanishane. Ndio ustaarabu wa dini yao, wasameheane. Ruhamau bainahum, wanaoneana huruma wenyewe kwa wenyewe. Tarahum rukaan sujada, utawaona wanarukuu pamoja, wanasujudi pamoja, wanashikana vizuri kwenye sala za jamaa, kama walivyo wamoja kwenye safu, na nyoyoni mwao wako wamoja hivyo hivyo. Katika kauli nyingi ambazo zimepokelewa, Mtume alikuwa anapowapanga watu safu za sala, anawaambia Kwamba sawu sufufakum wala takhtalifu, pangeni safu zenu sawasawa, musikhtilafiane, fayakhtalifa qulubukum, kwa kutofautiana kwenu.